Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kutoka kwa dokta wenu Dr. Mbewa, na sasa leo ni siku nyingine nimewaletea hili somo. Hii dawa ni dawa nzuri sana, ni dawa ambayo inaitwa mnyonga pembe. Mnyonga pembe. Nadhani mpaka hapo utakuwa unapata picha ukisikia jina mnyonga pembe. Basi mimi ni Dr. Mbewa na hii ni chaneli yangu. Basi nikuombe uweze kusubscribe kama wewe ni wa kwanza kupata masomo haya, ili tuweze kuwa pamoja, tuungane ili kupata masomo mengine ambayo nitakuwa na posti ama ambayo nimesha posti uweze kuyapata kwa uharaka zaidi. Basi una uwezo kunitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa na ukaniadi urafiki, lakini pia una uwezo kunitafuta Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na hapa YouTube ni Dr. Mbewa. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ziko hapo ambapo unatazama video hii, mkono wa kushoto ukishika simu yako utaiona namba hapo, namba ziko mbili. Lakini pia naweza nikakutajia ni ambayo ni 0773 42 20 83 ama 0766 01 48 21. Lakini kwa wote ambao mpo nje ya nchi, wote ambao mpo mikoa mbalimbali, una uwezo wa kupata huduma na ukapata ahueni na ukapona matatizo yako na mambo yako yakaweza kwenda sawa kabisa. Basi hii dawa inaitwa mnyonga pembe. Hii dawa ni kwa ajili ya kwenda kuua uchawi. Hii dawa ni kwa ajili ya kwenda kuondoa ubaya. Hii dawa ni kwa ajili ya kwenda kuua mambo yote ya shirki, kuweka nyumba vizuri na kuweka mwili wako vizuri. Utatumiaje dawa hii katika kuua uchawi? Sasa nakupa mbinu ya kwenda kutumia mnyonga pembe ili uweze kuenda kuua uchawi. Hii ni dawa ya kwenda kuua uchawi ama kuharibu vitu vyote vya kichawi ambavyo umelishwa. Wewe ambaye unaota umelishwa nyama, wewe ambaye unaota ndoto mbaya mbaya, wewe ambaye una matatizo katika mwili wako, vitu vinatembea, una matatizo katika mwili wako, mwili wako haupo vizuri, basi hii mnyonga pembe inakwenda kunyonga uchawi wote, iwe umelishwa iwe umetupiwa, utaenda kutoka. Sasa utatumia huu mnyonga pembe, utaenda kuchanganya na msaka uchawi, utaenda kuchanganya mwavi, utaenda kuchanganya na mwingajini, utaenda kuchanganya na kizabuni, lakini pia utaenda kuchanganya na dawa inayoitwa kiboko ya uchawi, na pia utaenda kuchanganya dawa inaitwa ilogoja. Utatumia hizi dawa kwa kunywa. Utatumia hizi dawa kwa kunywa kwenye uji ambao hauna sukari au maji ya moto ambao hayana sukari. Utatumia ili uweze kunywa. Utakunywa asubuhi, utakunywa pia jioni. Ndani ya siku 3 tu utaenda kutoka na vitu vyote ambavyo vipo mwilini. Lakini pia kama una vitu vibaya utakwenda kutapika. Kama una vitu vibaya utakwenda kutapika na utaenda kuondoa vibaya vitu vyote vya kwenye mwili wako na vitatoka, utakuwa upo vizuri kabisa. Lakini pia kwa wale ambao nyumba zao ziko hovyo, nyumba zao zinaingiliwa sana na wachawi, nyumba zao zinasumbuliwa sana na mambo ya ovyo, mambo ambayo yaelewi katika nyumba, maajabu si maajabu, basi utatumia mnyonga pembe, utatumia mwavi, utatumia mlugala, utatumia mwingajini, utatumia msaka uchawi, utachanganywa kwa pamoja. Lakini pia utatumia kitachamwa, utachanganywa kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kusafishia katika nyumba yako, lakini pia kusafishia katika uwanja wako. Weka hiyo dawa ambazo nimekutajia hapo, ikiwa pamoja na mnyonga pembe huu, utasafisha katika nyumba yako. Utadekia katika nyumba. Kama nyumba si ya simenti, basi utatumia kumwagia mwagia ndani, lakini pia katika kila pembe utachimba na utaweka dawa kidogo. Kwenye pembe ya kwanza utaweka huu mnyonga pembe, utaweka mwavi, utaweka mlugala, lakini pia utaweka kitachamwa. Katika kila pembe utafukia. Na katika uwanja wowote ambao unaona kuna ubaya utakuwa unafikia. Utachukua huu mnyonga pembe, utaweka kwenye chupa kidogo, utaweka na maji kidogo sana, utafukia katikati ya uwanja wako, iwe usiku na asikuone mtu yoyote, kwa ajili ya kuondoa ubaya katika nyumba yako, kuondoa mauchawi yote katika nyumba yako. Hii ni dawa ambayo ni nzuri sana katika shirki. Mtu ambaye anakufanyia ubaya, basi ubaya utamrudia yeye. Kumbuka unapofanya hizo dawa, kumbuka kunuia kwamba natumia dawa hii mnyonga pembe, naomba ikaondoe uchawi wote, naomba ikaondoe vitu vyote vibaya katika kaya yangu.
Katika boma langu. Basi utatumia hii dawa kusafishia boma, utatumia hii dawa kwa kunywa kwa ajili ya matatizo yako ambayo yanakusumbua madogo madogo. Hii mnyonga pembe. Basi naona mpaka hapa nimefanikiwa kukuelezea jinsi ya kuondoa ubaya, kuondoa uchawi kwa kutumia mnyonga pembe. Lakini pia kama wewe upo nchi za nje na unakuwa na mashaka jinsi ya kupata dawa, dawa unatumiwa hata uwe Omani, hata uwe Nigeria, hata uwe Kenya, uwe Mombasa, wote wanatumiwa dawa hizi. Hata kama upo nchi za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika Magharibi, South Africa, kote utatumiwa dawa. Hata kama upo mabara mengine ya dunia yetu utatumiwa dawa, kote usafiri unafika. Basi wewe ambaye una matatizo usisite kutupigia simu. Tunapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Utafika Dar es Salaam, kama unatoka mkoani utashuka Mbezi, utachukua magari ya Gongo la Mboto, utafika Gongo la Mboto na utaweza kujipatia tiba mbalimbali. Utaweza kujipatia dawa mbalimbali katika duka letu. Lakini pia kama utakuwa na matatizo makubwa zaidi utafika ofisini kwetu ili uweze kupata tiba mbalimbali za kuweza kutibu mambo yako yote na yaweze kwenda vizuri. Dawa za mvuto, dawa ya vidonda vya tumbo, dawa za mvuto wa biashara, lakini dawa za maradhi kemkem tunatibu pamoja hapa tunaweza, ikiwa ni Kapilima Medical, Kapilima Herbs, tunaweza kukushughulikia matatizo yako na uende ukawa salama kabisa. Basi mimi sina la ziada katika hili, ni kuombe tu kama wewe ni wa kwanza kupata video hii uweze kusubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ya, alafu kisha uweze kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote. Basi shukrani sana ndugu zangu, mimi ni Dr. Mbewa, niwatakie mambo mema ambayo yanaendelea, lakini pia niweze kuwaomba muweze kufuatilia chaneli yangu ili muweze kupata tiba mbalimbali kwa kupitia mitandao. Mitandao ina faida ukiitumia vizuri, lakini pia mitandao ina hasara ukiitumia vibaya. Basi leo nakuletea faida za mitandao uweze kujipatia visomo mbalimbali, uweze kujipatia tiba mbalimbali. Shukrani sana ndugu zangu.